Yeye ni Mungu na anatuambia kana kwamba chakula chake ni maabudu. Kwa hivyo unapotafakari Mungu ni nani, ni nini amekutendea, ametembea na wewe, amekushika mkono, amekufanya unastahili, hata wakati unakaa ni kama huwezi ukastahili. Unaachia yote na unavua yote, alafu unampa chakula chake cha maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tumpe Bwana chakula chake cha maabudu, tumpe chakula chake cha maabudu, tumwabudu. Ni kwa maana anatuambia katika maabudu yake presence yake ushuka, na ikishuka kwa watu wake hawatasalia vile wamliko tena. Ni kwa maana mahali presence ya Mungu imeshuka, ni lazima kutakuwa na jambo, ni lazima kutakuwa na mabadiliko, ni lazima kutakuwa na unguzo. Bwana Yesu asifiwe. So leo tumpe Bwana maabudu. Haleluya, haleluya. Hata kama ni mangapi umepitia hii wiki ama uko nayo, acha yote, acha yote. Haleluya. Just enjoy yourself in the presence of God, and in the minute atakutana na wewe, atakutana na wewe katika hiyo hali ya maabudu, katika hiyo hali ya kusherekea uweponi mwake, utakutana na wewe, atakutana na wewe, atakutana na mahitaji yako, atakutana na maisha yako, atakutana na matatizo yako, atakuponya. Ni kwa maana uweponi mwake kuna kufunguliwa. Haleluya. Wangapi wako tayari kwenda kumpa Bwana maabudu leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Sinisikie vigelegele kwa Yesu.